Lakini kumalizia hivi, wewe ni mwanachama wa Simba Sports na mfia timu. Ukiambiwa pale Simba uvalishwe jezi ya mchezaji, ungependa kuvaa jezi ya mchezaji gani?
Triple C mwamba wa Lusaka. Toto mchanga karudi upya. Baba. Chama. Yaani namwangalia, unajua akicheza Chama mimi hata chakula sili ujue. Nashiba tu, najiona tu mimi nimeshiba muda wote. Yaani mimi nimeshiba tu. Chama anacheza mpira. Yule mzungu mshenzi Zorani eti kiwango cha Chama kimeshuka, nileteeni sijui alitumwa na Yanga yule. Unajua kuna watu mpaka unachanganyikiwa. Yaani mpaka unajiuliza mara mbili, huyu jamaa alitumwa na Yanga kuja kuibomoa Simba. Mimi naomba viongozi wangu, ili nizungumze kidogo kwa utulivu.
Sawa, tulia.
Viongozi wangu wa Simba muwe makini. Kama mlivyotuleteaga mamluki ya Jimanala na mashaka, kuna mamluki wa kuingiza makocha kwenye hizi timu. Wachezaji wale wale aliokuwa na wabeza huyu mzungu wamekiwasha kwa Guardiola mnene. Sasa unajiuliza huyu Msambaa ina maana kaja kuokota dodo Msimbazi?
Na ikitokea kwa upande wa Yanga Afrika umchague mchezaji mmoja uvae jezi yake, ungevaa jezi ya mchezaji gani Yanga hapa?
Mjomba, kuna mchezaji hakunifanya nilale wiki nzima.
Nani?
Mke wangu mimi mwana Yanga. Siku ile ya dabi nimepigwa mbili na mchezaji mmoja. Mimi kwa kweli yule mchezaji simtaki, natamani hata yani sijui tulipeleka hata huko Afghanistan akaishi kwa kazi aliyofanya. Sikulala mimi usingizi.
Nani sasa huyo?
Kila nikilala mke wangu anawekea kale ka clip ya yale magoli.
Nani huyo?
Hata jina kutaja mimi kwa kweli naona kama unitendei haki.
Bwana sasa wewe kwa hiyo wewe sasa hapa umemaliza kwamba Yanga kule tusidanganyane. Maliza tufunge.
Wana Yanga tunaomba
Tajie kwanza mchezaji mwenyewe jina lake, taja tu jina lake kwa faida ya wengi hawajamjua.
mjomba, kwa tabu niliyopata mimi kwa mke wangu, kwa huyo mchezaji aliyenifunga goli mbili, siwezi kumtaja. Hata uniambie unipe milioni hapa, siwezi kumtaja. Hakunitendea haki yule mchezaji.
Fiston Mayele.
Goli mbili peke yake.
Fiston Mayele.
Mimi kufungwa sikatai. Goli mbili peke yake mtu mmoja.
Mayele nini?
Hamna, niache tu. Wewe niache tu.
Hapa ndipo penye burudani ya soka na asubuhi watu wanakuja kubadilishaga mawazo hapa. Sisi hapa hatuleti chuki, ila tunatoa kile ambacho kipo. Amezungumza kwa hisia kwamba tusidanganyane, Yanga Afrika Sudani kutoboa ni ngumu. Lakini jamaa anaamini kwamba kule hakuna mkeka ila watapita juu kwa juu. Bwana mimi nataka niwe shuhuda wa siku ya Jumapili. Kama game itakuwa live basi tutashuhudia kile ambacho kitaonekana kule.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.